Majina manne.
Ndiyo.
Tukapata jina la kwanza, nchi, ardhi, udongo, mavumbi.
Nchi, ardhi, udongo, mavumbi. Amin.
Tikisa mwenzako, mwambie ulijua hii. Kwa hiyo tunapozungumza mazingira ya ardhi tunamaanisha udongo.
Yes.
Amen.
Amen.
Na tukasema mwanadamu ametokana na udongo.
Ndiyo. Amen.
Kama kuna mtu nasema naye vizuri angepunga hivi nione kama kweli anasikia. Kwa hiyo tutakapovishwa hiyo mili mingine, ujue tayari hatuko tena hapa, kuna mahali pengine tunaenda.
Ndiyo. Yes. Amina.
Atukuzwe Mungu juu. Kuna mahali pengine tunaenda.
Amen.
Na ndio maana ikifikaga hapa nakwambia mwanangu, vumilia hayo maneno anayokudosoa dosoa.
Amen.
Ungekuwa unajua Kinyiramba ningekusemesha Kinyiramba uli ukole sawa sawa. Wengine wanakuja kama kikwazo ili ujikwae kwenye kikwazo kile pale, ukose ule mwili wa uzima wa milele.
Yes. Kabisa.
Tikisa mwenzako, mwambie nimekugundua.
Nimekugundua.
Ukiona mtu anakuja na maneno mazito mazito makali makali ya bati, dongo liko juu baba, liko mlinzi wa hali ya juu, umemtumia bodyguard.
Dongo hilo linanilinda ndani. Amina.
Mwambie Mungu Baba, umempa silaha lakini, tikisa mwenzako, mwambie kadongo kametua juu ya bati.
Kadongo kametua juu ya bati.
Kuna vidongo vingine havitui juu ya bati, vinatua juu ya singboard, vinatua huku juu ya dari.
Ndiyo. Amina.
Unasikia vinakimbizana huko ndani, kuku, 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 kuku. Alafu ukivitazama, hey, hiki kidongo kimepitia wapi? Sikiliza, usiache kulala. Kisemeshe tu. Na kushukuru kwa kuwa umekuja. Tena umeingia huku ndani kabisa kwenye size ya katikati. Usitoke hapo mpaka asubuhi. Ukumbuke wewe unaenda kona ya kule mpaka kwa watoto, huu unakuja mpaka kwangu. Ujumla havikusaidii. Kwa hiyo narudia tena. Janjaruka, kula mwenyewe. Amen. Kuna mwimbaji mmoja akasema, kuku zetu sasa hivi tumekuwa wajanja, tunazila wenyewe, hatuwapelekei nani?
Amen.
Waganga. Kumpelekea mganga kuku wa kienyeji sasa hivi. Ha? Sasa hivi palipokucha namna hii, watumishi wote hawa, kuna wengine wakipeleka mguu tu hivi mtu chali. Kwa nini usipelekewe mguu tu wewe chali? Kuku ukale mwenyewe nyumbani kwako. Unanielewa? Saa nyingine ni umeshindwa tu, mazoezi huna. Mimi nikitembea huku nafanya kwi kwi. Nenda ukutane naye akipeleka mguu hivi chali kule, akirudisha hivi chali kule, ukiamka kichwani hamna. Kwa sababu wewe umekosa mazoezi. Ukitoka nyumbani kwenda dukani unataka boda boda. Ukitoka nyumbani kwenda sokoni unataka bajaji. Ukitoka nyumbani kwenda kanisani unataka boda boda. Na godoro la inchi 10, ukilala unaelea juu namna hii. Usisikie vichomi, usisikie mgongo. Nenda wanakopeleka miguu hivi. Usikie nampa upako, nampa upako. Alafu akituna hivi akishapeleka hivi, wewe ni kule. Ehe, upako unaupokea huo. Ukinyanyuka na mrudishe, mrudishe. Unawekwa senta, akifanya hivi. Kule ukinyanyuka na vipi? Sisikii. Unafikiri ni nini? Huna mazoezi. Wewe kiuno ni kizima. Wewe vichomi huna. Tatizo wewe mazoezi. Hamna. Una vichomi. Nikupeleke wanakopeleka hivi. Kwa nini hamjaona? Unasikia shh. Ukisikia shh, ujue watu watatu hao wanaenda wanalaliana huko. Bwana, hata Yesu alikuwepo akufanyaga shushu. Alisema waketisheni watu, akawapiga na mikate, wakala, akili zikarudi.
Amina.
Amen.
Amen.
Hivi tunaelewana eh?
Amina.
Kuna vingine lazima tuvifuatilie. Ushu, watu mnalaliana. Vipi? Yaani mguu umekuwa kama umeme, nikifanya hivi kama umeme wa wireless. Mama Monia huko. Kuna mguu kule unafanya kazi. Unapigwa kama mpira.
Unarudi hivi. Ukiulizwa haya unajisikiaje? Kimeachia. Janjaruka. Umenielewa? Mambo yamekuzidi, usipeleke kuku kwa mganga. Nenda hata kule anayesema kwa jina la Yesu pona, toka pepo. Amen. Ukisha pelekwa pelekewa hivi, ukirudi nyumbani, chukua ule kuku uliyopanga kumpeleka kwa mganga, chinja, kunywa supu. Umenielewa? Chinja, kunywa supu, relax, vichomi kwisha. Usishikiwe akili, umeshikilia nazi. We nazi wewe, matatizo yako umeshikilia nazi kweli nazi. We nani alikwambia nazi ina akili? We mbona unalogwa vibaya wewe? Yaani wakati mwingine umeshika nazi mpaka nazi inajiuliza hivi wewe unazo ama huna? Mungu ametupa nazi kama kinini? Kiungo.
Kiungo.
Nazi, mshike mwenzako mwambie wewe, nikikwambia utakuwa na kichwa kama fenesi nitakuwa nimekusaidia sana. Kweli kabisa, ndio maana nimekusaidia mno. Umeshika nazi unaieleza matatizo yangu. Nazi wewe angalia shida, mimi hela hazikai mikononi. Nazi nataka zote zinakaa kwenye mikono. Alikwambia nazi inaweka hela kwenye mikono nani? Nani alikwambia nazi inaweka hela kwenye mikono? Nani? Sikiliza, janjaruka wewe, funguka. Umenielewa? Funguka. Na kwa namna hii ndio nafika nasema mmewanenepesha sana waganga. Ndio maana hakuna mganga mchovu mchovu. Wote wana mili. Nenda kawaangalia wake za waganga wa kienyeji, wana tumashavu mashavu tumetoka hivi. Kama wanapuliza moto. Nini? Kuku hizo. Kuku mnazozipeleka na mbuzi na nazi. Mama mtu, mama nitaka kusema mama mchungaji. Mama mganga asinenepe kweli, na yeye ndo anafanya vitu. Chemsha supu wewe mjinga ameshaleta kuku. Unasikia wewe John? Chemsha maji huko ya kunyonyolea kuku. Unaona mama mruzi hajui kupiga lakini anapigia chumbani. Unajiuliza mtoto anapiga mruzi huko nje, kumbe mama mganga. Hana pressure na mboga. Tikisa mwenzako mwambie ndugu. Hana pressure, ana uhakika. Asante mzee, leo kumekucha. Unaagiza kuku wangapi? Wangapi? Ha? Uagize jogoo. Usiagize vile vimtetea Bwana, agiza jogoo. Mimi na hamna supu. Ha? Ndio maana ukienda kwa mganga yote ukosi kuku. Wako unaona wanapita pita. Na tumbuzi. Halo. Mimi nimekuzindua tu. Wewe ni mwanadamu, wewe ni udongo, haukutokana na kitu kingine ila ni dongo. Kwa hiyo unayemuona naringa naye ni dongo tu. Mweupe mzuri, mweusi, mfupi, mnene ni dongo. Shika mwenzako mwambie umeshajielewa. Ukishaona namna hiyo hautalinda. Ukishajielewa namna hiyo utakuwa mpole na mambo mengine yote. Mwambie mwenzako umeelewa.
Umeelewa.
Ikikuachia na neema yako ikiachiwa, ikiachiliwa, watu wote waliokukimbia watakurudia. Amen. Nyumba ya miungu ikikuachia na neema ya Mungu ikiwa juu yako, watu wote waliokukimbia watakurudia. Amen. Nyumba ya miungu, sema nyumba ya miungu. Nikisema nyumba ya miungu, maana yake ni ile nyumba ambayo inashikilia mambo ya maagano, mambo ya miungu, miungu ya kifamilia, miungu ya ukoo, miungu ya mila. Hello? Hiyo miungu kama itakuachia, Ikakuacha na neema ya Mungu ikaachiliwa juu yako, vitu vyote vilivyokukimbia vitakurudia. Vyote vilivyokimbia vikatoka kwako vitarudi. Haleluya, haleluya, vitarudi. Taa yangu imezima, imeungua, sijaelewa. Vitarudi. Kwa kama vikirudi, vitakusaidia wewe na sio mtu mwingine. Haleluya, haleluya. Ukiona watu wanakuja kwako, wanakuja juu yako, hawakufuati wewe, wanafuata neema. Sasa kama kuna miungu ipo imekushika, miungu ya ukoo ama miungu ya familia, neema haiwezi kupata nafasi ya kufuatwa na watu wengine. Amen. Kwa sababu kuna madhabahu. Kwa hiyo hiyo madhabahu ikikuachia, ni rahisi kwako neema ile ambayo Mungu aliachilia kwako kuchanua tena, ni rahisi. Lakini kama hiyo miungu haitaondolewa ama haitakuachia, ni ngumu sana kuwa na watu hata wanaokuja nyumbani kwako. Amen. Narudia tena, ukiona watu wanakuja nyumbani kwako, si kwa sababu ya usura yako ama uzuri ulionao, wanakuja kwa sababu ya neema ulionayo. Sijaongea vizuri. Ukiona watu wanakuja kwako, hawaji kwako mchungaji, si kwa sababu ya maneno mazuri ulionayo, wanakuja kwako kwa sababu ya neema ulioibeba.
Amen.
Halo.
Amina.
Ukiona watu wanakuja kwako kwenye biashara yako, hawaji kwenye biashara yako kwa sababu ya vitu vizuri ulivyo navyo, au kwa sababu ya sura nzuri ulionayo. Wanakuja kwako kwa sababu ya neema ya Mungu iliyo juu yako.
Amina.
Mwenye kunisikia hilo na asikie, alafu yaweke mstari. Neema, hebu sema neema.
Neema.
Sema neema.
Neema.
Kwa hiyo wanafuata neema ulio nayo. Hawaji kwako kwa sababu ya maneno mazuri ama kwa sababu ya sura nzuri ama kwa sababu ya ukarimu ulionao. Wanakufuata kwa sababu ya neema iliyo juu yako. Tikisa mikono yako juu, sema Yesu, nahitaji neema. Rudia tena, rudia tena na tena na tena. Sema Yesu, nahitaji neema. Lakini neema hii haiwezi kuja kama kuna miungu, kama kuna mambo yanaendelea, kama kuna vitu vinaendelea. Hii neema haiwezi kutokea, haiwezi kutokea. Jina la Bwana libarikiwe sana. Neema ikivurugwa, neema ikiharibiwa, kama pana miungu, unaweza kuwa na sura nzuri sana, lakini kila mwanamume anakukimbia. Unaweza kuwa na sura nzuri sana, lakini kila mwanamke anakukimbia. Neema haipo. Umebebwa na miungu. Miungu imekushika, miungu ya familia imekukamata, miungu ya ukoo imekushikilia. Unaweza kuwa na watoto wazuri lakini hawaolewi. Unaweza kuwa na watoto wazuri lakini hawaoi. Kwa nini? Kuna miungu kwenye familia imeshika watoto wako. Kuna madhabahu kwenye familia zimekamata watoto wako. Haleluya, haleluya. Mungu akusaidie, Mungu akusaidie sana. Kwa hiyo tafuta kukaa kwenye neema, lakini wakati huo huo tafuta kuiondoa miungu iliyowekwa mbele yako. Bwana Yesu atukuzwe. Bwana Yesu atukuzwe. Mtikise jirani yako, mwambie tafuta namna ya kukaa kwenye neema. Kwa hiyo ukiona watu wanakuja kwako, wanakuja kwako kufuata neema ulionayo. Hakuna kingine wanachofuata, wanafuata neema. Neema, hebu sema neema.
Neema.
Tikisa mtu mwambie Mungu Akusaidie, akupe neema. Na kama huna neema, hakuna hata mtu mmoja. Nimepokelewa kwao, sikupokelewa kwao. Moyo wako umenipokea, haukunipokea. Nimepokelewa, basi nipeleke kwetu. Kiguru na njia, twende kwetu. Huyu ni shangazi yangu, shangazi. Huyu ni mama yangu, huyu mama. Huyu ni baba, huyu baba, tayari. Kinachofuata hapo ni posa. Tunaenda sawa? Sasa huyu kachumbari wako huyu, ukimwambia hata vipi posa, yani maisha magumu, natafuta tafuta, unatafuta tafuta. Unakuta saa nyingine mnaenda kutumia shilingi 30,000, mna firemba zote, wakati posa hata shilingi 10,000 inapokelewa. Si ni barua? Si ni barua tu. Unatia hapo kwenye kabasha na kabarua kako na ka 10,000 kameenda, mzee akikapokea hivi na mama anasema, "Hey, tumepata ya nyama leo." Utasikia mwanangu, tumekukubali. Sasa huyu mnaenda kusheremba, mna fieremba zote 30. Ukimuuliza vipi posa, anakuwa mkavu. Kuna moja. Hii najua sindano hamwezi kuisema. Huyu mnamjua. Niangalieni huku. Msipotezee huku, mnatulizia makali. Tazama huku. Muulize mwenzako, hivi hapa kuna ndoa au kuna nini? Hapa ndoana hapa. Kuna mtu anavuliwa hapa. Ndoana. Ukija kuzinduka una miaka 35, alafu nasikia huyu baba ana vitu vingine vinaendelea huku pembeni. Ndio unapotafuta kitanzi. Hapo ndio sasa roho inahamiaga mgongoni. Mbele kuna bakia macho tu. Mimi nakufa tu. Mimi siko tayari kula. Mimi wapi? Njoo ule, nimeshiba. Ndio unajikataa kuoga uogi, kuchana nywele uchani, blouse ulivaa jana unaamka nayo hiyo hiyo. Ukipita njiani wewe ndio mkali, yani ukisemeshwa wewe ndio unaeleza, yani jambo moja tu, umeshindaje? Hata sijaelewa, kwani umezionaje? Si nimekusalimia tu, kwani lazima kuitikia salamu hailazimishwi bwana wewe. Nini? Kuna mtu kapiga moyo wa huyo mtu, ushapigwa. Umenielewa? Ushapigwa. Baada ya hapo kila utakayemuona unaona ni wale wale. Wewe pili mambo, enda huko wewe. Huyu anayeambiwa pili mambo ana fimbo ya Juma. Sasa hiyo fimbo inapiga kila mtu. Aliyekuja ni Abdalla, naye anatandikwa na ya Juma. Kweli wanasema samaki akioza mmoja sio kweli.
Sio kweli.
Umenielewa eh?
Amina baba.
Si mna kamsemo hapo kwamba samaki wakioza mmoja?
Ah, sio kweli.
Uliwahi kuangalia kwenye tenga wote wameoza? Mimi sikubali bwana.
Sio kweli.
Mimi akichina mmoja na mtoa aliye China.
Amina baba.
Wanaambukizana? Sio wote siku hiyo hiyo. Hamna, atapembuliwa aliyezidi.
Ah, kabisa.
Tenga zima. Anatiwa ndimu eh? Safi. Asante afande, Igonga. Namweka ndimu tu, maisha yanaendelea. Kwa hiyo sasa ukisikia sasa unasikia mtu anasema, kwani wanaume ni wale? Wanaume wote.
Ndio wale wale.
Ndio huo msemo sasa kwamba wakioza mmoja Sio kweli sasa.
Wote wameoza. Sio kweli.
Halo.
Amina.
Mbona huyu ana ndoa yake? Haya, kama tumeoza wote, mbona huyu ana ndoa yake? Si tumeoza sasa? Eh? Mbona mjibu mseme ndio? Eti wote ni wale wale. Mbona ana ndoa yake huyu? Angalia huyu anasema eti bahati yake. Kama ni bahati yake basi na kwenye tenga aliyeoza kaoza huyu.
Mmoja tu.
Wengine wote hutia ndimu.
Kabisa.
Halo.
Amen.
Kuna watu mnanitazama kama mnirukie. Nivumilieni kidogo. Jina la Bwana litukuzwe. Amen.
Amina.
Kwa hiyo mazingira ninayoyasemea hapa, unahitaji neema kwenye mambo yako yote unaoyafanya. Iwe ni kwenye mahusiano, lazima uwe na neema. Tikisa mtu, muangalie, mwambie you need grace.
Mwangalie tena, usikaze ulimi, legeza, mwambie you need grace. Unahitaji neema. Neema itakusaidia. Neema itakusaidia. Na hii neema haichangamani na miungu ya babu yako, haichangamani na miungu ya shangazi yako, haichangamani na miungu ya bibi yako, haichangamani na miungu ya babu yako bibi. Haihusiki. Isipokuachia miungu ya babu yako, hii neema utaisikia tu kwa wengine, kwako hutakaa uone. Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Ndio maana nikasema utajitahidi kuwalazimisha watu wafike kwenye biashara, utajitahidi kuwalazimisha watu. Hauna neema. Mie watu hawatembelei, mie watu hawafiki, mie watu wako moja mbili tatu. Mimi nakutana leo na mtu, kesho ananiacha. Mimi nimechoka. Wanaume wote wako hivyo, kama wanawake wote wako hivyo. Wewe utakuja kufa njiani unatembea. Nilikuwa naongea na kijana mmoja hapa mchana wa leo. Amekuja sema, baba, na mambo mambo kabla aseme ni kama yaona. Nikimwangalia usoni naona machozi yanataka kutoka. Asema nimekuja hapa, naomba tu nisaidie. Nini? Mambo vurugu vurugu, mke kaniacha. Kijana mdogo. Nikamuuliza amekuacha? Nikamwambia lakini unafahamu kwamba huyu mwanamke uliye naye alikuwa na mtoto? Asema alikuwa na mtoto, mtoto wa kike. Nikamuuliza mume wake aliyemzalisha yule mtoto yuko wapi? Aliniambiaga yuko Ilala, sijui Ilala. Kaambia yuko Ilala. Sasa amekuacha ameenda. Tetesi ni kwamba yuko Ilala. Mimi nikamuuliza unataka nisemeje sasa? Nikamwambia huyo si wako. Baba, nimekaa naye miaka minne. Minne. Nikamwambia sikiliza, wakati unaanza kukaa na huyu binti, ndio kwanza alikuwa ametoka kwenye ugomvi wa yeye na mtu wake. Katoto kakiwa kadogo, hakuwa na mahali pa kuponea. Kwa hiyo alilazimika kuingia kwenye mikono yako ili afanye nini? Apone, ajishikize. Toto linatembea, liko Zanzibar, limechangamka, lina miaka 3, lipo kwa bibi yake, chuma kimeondoka. Poza moyo. Nikamtazama, tukatazamana, akataka kudondosha machozi. Nikamwambia utakuwa mwehu. Mwanaume huwa hali. Mwenzake alikuwa amekaa kwenye kiti cha kwanza cha pili hapo. Akamwambia baba, mwambie unavyotuona hivi sisi tushamueleza sana. Naomba tu tusaidie, yani mwambie kabisa ukweli. Nikamuuliza, nikamtajia watu watatu. Nikamtajia fulani, nikamtajia fulani, nikamtajia fulani, watu hao watatu. Huyu kaka aliyekuwa karibu akasema, hao ndio marafiki wa mke wake. Nikamwambia na huyu watatu niliyomtaja, akasema huyu watatu naye amemtenda mwenzake. Kwa hiyo huyu jamaa kuna na mwenzake na wote wametendwa. Yaani hizi namba mbili hizi zinaitwa wanawake zimekimbia. Kwa hiyo kuna mwenzake pia amekimbiwa. Ila mwenzake ni kama na miguu ya kujishikilia. Huyu kazidiwa. Hana wiki mbili hatumuoni nyumbani. Anakolala haijulikani. Nikamuuliza ulikuwa unalala wapi? Sema baba, hata sijui nilikuwa nalala wapi. Asema unavyoniona hivi baba, huu sio mwili wangu. Nikamuuliza wa nani? Sema mimi mnene, yani sio hivi, hii nishakonda. Nikamwona unakonda kwa ujinga. Nikamwambia haya yanawapataga wanawake. Wewe naye mwanaume unakonda. Unataka nisema naona tu nirudi nyumbani kijijini. Nikamwambia utakuwa mwehu. Utarudi nyumbani kijijini watasema kaachwa. Utafanyaje na wewe ni mtoto mdogo? Nimemwambia hapa, atukuzwe Mungu. Nimemweleza hapa, yakamwingia kweli kweli kichwani. Asema ha, sasa kumbe nilikuwa nawaza mabaya. Nikamwambia wewe mwehu. Sio tu mabaya, yani wewe na wewe umeshakupata. Nikamwacha kwanza, futa namba, futa picha, block malaini mengine, anza upya. Kuna nguo ziko nyumbani, mpigie aje achukue nguo zake, hataki tia moto. Asema baba, nimempigia aje achukue nguo zake, akasema Mimi nilikuja kama ni nguo ninunulia mwenyewe, mpelekee mama yako avae. Nikamwambia sasa una mke hapa? Nikamwambia, akasema sasa baba unisaidie tu kama kurudi arudi. Nikamwambia wewe una kichaa cha jicho hili. Mimi nitakwambia atarudi, lakini atarudi akiwa na malengo. Ndugu yake alikuja naye akasema, ndugu sikiliza, yani hapo tumekuja, hiyo ndio ngazi ya mwisho, hakuna atakaye kushauri. Aliposikia nimesema haya, nikaona akakapumua. Nasema haya baba, nimekuelewa. Yaani hapa nimekuelewa, nafika nakusanya zile nguo zote, natuma nyumbani, atavaa wadogo zangu. Sitaki kuona hata ndala. Hata ndala yake sitaki kuiona. Hivi. Umeona hicho kitu eh? Angalia mwenzako, mwambie vipi wewe ilikutokeaje? Wewe ulikimbiwa, ukiangalia hivi moyo unaruka tu tu tu, katie moto. Ha? Ulikimbiwa umebaki na kitenge. Hivi alinunuliaje? Tuliendaga naye supermarket akanunua kitenge. Mwangalie mwenzako, mwambie wewe utakuja kufa kusikilia kitenge cha watu. Katie moto. Ulinunuliwa saa. Umebaki sasa umeiwekaga tu pale. Hii ya Jioni. Ya Jioni. Kachukua hiyo saa, weka chini ya jiwe, chukua juu jiwe, butua. Ti. Hehe. Angalia dustbin iko wapi? Weka. Umtima pia hapo John atakuwa amepotea kwenye moyo wako. Nakwambia la sivyo hutampoteza. Utakuwa unaingia kwenye maombi tu. Mungu nipe wa kwangu baba. Nipe Mungu, nipe. Ukisema nipe hii, unaona ile saa inaonekana pale mezani. Saa ya John. Baba mguse, baba John, baba mguse. Umehama na kwenye maombi, Mungu nipe wa kwangu, umerudi kule kule. Kwa sababu kile ni kikwazo. Ili kisiwe kikwazo, pote. Tikisa mtu mwambie poteza kabisa. Sasa wengi nikisema hivyo hawataki mchungaji. Hawataki, wanataka vile vile.
Wamekaa na sanamu.
Umekaa na sanamu. Eh? Una tule tupicha ulipiga naye tule sasa. Ukituangaliaga hivi namna hii, ulikuwa bichi. Umekodolea macho katu mbili. Ukimwangalia hivi unasema huyu si ndio yeye sasa. Mungu nikumbuke baba, mfute. Atavutikaje? Chukua kiberiti, chukua pale, lengesha pale kwenye jicho lake, anza kuchoma kwenye pua yake pale. Washia pale kwenye kapua pale. Awe anateketea. Alafu anapoteketea sema, baba, navyoteketeza sihitaji kumkumbuka huyu baba, wala na yeye asinikumbuke tena. Yaani mimi na yeye ni hiyo tikitiki na upepo utusambaratishe kabisa. Na anavyopotea na apotee hivyo hivyo. Na baada ya hapa Mungu nipe wangu. Hapo sasa hata ukiingia kwenye maombi sema ehe.
Ehe.
Utakuwa unaomba ukijaribu kukumbuka unaona picha uliochana ama uliochoma moto, hauoni tena John hapo. Unarudi tu kwenye msingi, baba nikumbuke, nipe wangu. Baba nikumbuke, nikumbuke. Ukitaka kumkumbuka Ana anapotea maana ulishachoma.
Amina.
Tulikuwa kwenye mkutano wa Injili, tumefika kwenye maombezi, tunaombea, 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 kushtukia mtoto ameshika ana kipassport.
Amina.
Anaulizwa na mhudumu, umeshikia nini? Nina picha ya nini? Naomba Mungu anipe wa kwangu. Huyu ndio anajaribu kunifuatilia. Sasa wewe unaomba Mungu akufanana, utatoka wapi na kati tayari unaye hapa? Yaani hakuna maombi utaomba zaidi ya huyu. Hivi nakosea? Tunaenda kwa Mungu ingali hatuna, ili tufanye nini? Tupokee. Hatuendi tukiwa tuko nacho huku tunaomba. Tulicho nacho tunaomba Mungu kibariki, kitengeneze hiki, kifanye hiki kiwe ndio. Hivi naongea na mtu?
Amen.
Ukifika kwa Mungu unasema nipe wa kwangu wa kufanana, na umeshika mkononi your box. Wewe ni nani? Uelewe unachokifanya. Mwangalie mwenzako, mwambie usimchukulie vibaya mtumishi wa watu, anakuokoa tu. Neema ikiwa kwako, utafanya vitu vyenye neema, utafanya vitu vyenye kukubariki mwenyewe. Kwa hiyo kinacho Wakalisha watu ni neema ulionayo. Ukiwa na neema utawakalisha watu. Una neema watu hawatakaa. Halo?
Amen.
Una neema watu hawatakaa. Wengine wana miungu ya kwao tu. Miungu ya kwao haiko tayari wewe uishi na mwanaume. Hata hivi nikiongea, unajua sometimes wanaume wote ambao ulikuwa nao walishakufa. Uliolewa na wa kwanza kakaa kakata moto. Ukaolewa na wa pili kakaa kakata moto. Watatu kakukimbia. Nini? Hakuna neema. Kuna miungu hapo. Kuna roho hapo. Naongea na mtu. Kuna roho hapo. Na ukitazama unakuta kila mwanaume ambaye ulijaribu kukaa naye kwa muda kidogo amekuacha na alama ya mtoto. Rudi kwenye familia. Kuna kitu gani hapa? Kuna wengi wamezaazaa nje. Awe ni kaka yako, awe ni dada yako, lakini amezawa. Ya? Ha? Unanielewa? Sasa usipojua utahisi ni hali ya kawaida. Kuna miungu hapo. Hiyo lazima iwaachie. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Kuna madhabahu hapo. Hiyo madhabahu lazima iachie. Tikisa mtu mwambie hiyo madhabahu ing'oke kwa jina la Yesu.
Madhabahu ing'oke kwa jina la Yesu.
Rudia, mwambie madhabahu hiyo na ing'oke kwa damu ya Yesu.
Madhabahu hiyo ing'oke kwa jina la Yesu.
Kuna mtu ananielewa anachokisema hapa? Neema ya Mungu iwe upande wako, itakusaidia kabisa. Itakusaidia. Kama nilivyosema mwanzo, watu hawaji kwako kwa sababu una sura nzuri. Umenielewa?
Amen.
Hawaji kwako kwa sababu una shepu nzuri.
Ndio.
Hawaji kwako kwa sababu una muonekano mzuri. Hawaji kwako kwa sababu wewe ni mfupi wa kimo safi. Haya. Hawaji kwako kwa sababu una umbo namba 8. Hawaji kwako kwa sababu una namna ukivaa ukichomekea unaonekana umechomekea. Hawaji kwako kwa sababu hiyo. Wanakuja na kukaa kwa sababu ya neema iliyo juu yako. Wanaifuata neema. Neema iliyo juu yako inawasababisha wakufuate. Na mimi nakutangazia jioni ya leo, utakapotoka hapa, Bwana na iachilie neema.
Yes. Amen.
Iachiliwe neema juu yako.
Amina.
Waliokukimbia wakutafute, waliokutafute, waliosema haitakuwa wakutafute,
Amen. Oh yes. Amina.
wakurudie kwa jina la Yesu,
Amen.
wakurudie. Mungu akubariki mwanangu. Wakurudie kabisa waliokukimbia, sawa eh? Wakutafute. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ule wakati wa kutafutwa na machozi unakuja baada ya kuelewa somo hili la neema. Mungu akubariki mwanangu. Si unajua kuna watu wanatafuta mtu mpaka na machozi.
Ndio.
Namtafuta fulani. Ulimuona wapi? Alikuwa wapi? Kwa hiyo nimekuwa vile namtafuta. Umenielewa?
Amina.
Hii na iwe kwako.
Amen.
Narudia, hii na iwe kwako.
Amina.
Watake wasitake, watakutafuta.
Yeah. Amina.
Watake wasitake, watakutafuta.
Yes. Amina.
Watake wasitake, nasema watakutafuta kwa jina la Yesu.
Yeah. Yeah.
Sema watanitafuta. Sema watanitafuta. Wawe kwenye ukoo wako, wawe kwenye familia yako, wawe nyumbani kwako, wawe kwenye mahusiano, wawe kwenye biashara, wawe kwenye uchumi wako, wawe kwenye ndoa yako, watakutafuta. Itikia na useme amen.
Amen.
Mungu akubariki. Watakutafuta. Mwambie mwenzako ni wakati wa kutafutwa. Lazima wakutafute. Haleluya.
Amen.
Nakwambia na jioni ya leo tunawanyima usingizi kweli kweli.
Ndio.
Hawatalala.
Amina.
Wakigeuka hivi ni Suzana.
Ndio.
Wakigeuka hivi ni Pili.
Ndio.
Wakigeuka huku ni Santo.
Ndio.
Wakigeuka huku ni Sebastian.
Ndio.
Wakigeuka huku ni Juma.
Ndio.
Huku ni Salma.
Aha.
Huku ni Sara.
Ndio.
Huku ni Amina.
Tayari.
Yaani lazima wakutafute.
Yeah.
Kama miungu ya baba yako na bibi yako ikikuachia, neema ya Mungu ikaachiliwa juu yako, wote waliokukimbia watakutafuta, wote waliokutoroka watakutafuta, wote waliosema ni mbichi wataona zilizoiva juu yako,
Ndio. Amina. Amina. Amen. Amina. Amina.
wataziona zilizoiva, watazifuata tu.
Ndio. Amen.
Shika mwenzako mkono, mwambie zimeiva, acha zitafutwe.
Zimeiva. Acha zitafutwe.
Amen.
Amen.
Huu mchezo unakutana na mtu siku moja, mnasalimiana na mambo poa, nataka namba yako nikupe. Chukua 0 0 0 hiyo, nikupigia saa ngapi? Muda wote tu, you are free, you are free.
Piga tu.
Mnaisha kwenye namba tu. Tena hiyo afadhali, maana hata wewe unatoa namba, wenzio hata namba haziombwi.
Hata sana.
Naongea na mtu wewe, kwa mfano, nimesema kwa mfano,
Kwa mfano.
Tangu limechomoza mpaka sasa hivi uko hapa kanisani, nani kaomba namba yako? Nani? Haya, hebu tuone kwa mfano aliyeomba namba leo, nyosha mkono juu. So naona mtihani huu. Kwa nini? Kuna neema imefichwa. Watu hawaji kwako because neema imefichwa.
Fichwa.
Unaonekana huna kinachoweza kuwasaidia watu, na ukweli si huo.
Ndio. Amina.
Wewe una kitu cha kuwasaidia watu. Halo, una kitu cha kuwasaidia watu, ila hiyo neema imefichwa, imeshikwa.
Amen.
Hiza imeshikwa na wenda wazimu, kwa maana ya washirikina na waganga, kupitia mtu fulani mlioharibiana naye akaenda akakuharibia akakukanyagia mahali, lakini jioni leo tunaifungua kwa jina la Yesu.
Amen.
Tikisa mtu mwambie leo inafunguka, imetaka itaki inafunguka.
Leo inafunguka.
Amen.
Amen.
Hebu angalia kwenye kitabu cha Waamuzi ile sura ya 11 ule mstari wa kwanza. Nisome na andiko sasa ili tushike hapo. Waamuzi sura ya 11 ule mstari wa kwanza. Ngoja nisome kwa haraka, nitafika mahali naacha. Anasema basi huyo Yefta mtu shujaa sana, naye alikuwa ni mwana wa mwanamke kahaba. Hebu sema kahaba.
Kahaba.
Gileadi akamzaa Yefta mkewe huyo. Gileadi akamzalia wana, na hao wana wa mkewe hapo walipokuwa wamekuwa wakubwa, wakamtoa Yefta na kumwambia, wewe hutarithi katika nyumba ya baba yetu, kwa sababu wewe u mwana wa mwanamke mwingine. Wewe u mwana wa mwanamke mwingine. Hebu sema mwanamke mwingine.
Mwanamke mwingine.
Kwa tafsiri yake ni nini? Mwanamke wa mama mkubwa. Yaani hawa binti, hawa watoto hawakuzaliwa katika tumbo hili. Kuna tumbo la mama mwingine, kama ni mama pili utajua wewe, lakini pia kuna tumbo la mama Aisha. Hapo umeshanielewa? Sasa mama pili alipomzaa Yefta hakuendelea tena kwenye uzao wa kumzalia huyu Gilead, kumzalia watoto. Naongea na mtu eh? Kwa hiyo huyu mwanaume akachukua mwanamke mwingine, huyu mwanamke mwingine akazaa watoto. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Hao watoto walipokuwa wamekuwa watu wazima, wanaelewa 2 jumlisha 2 ni 4, wakamkalisha Yefta waliyemkuta, wakamwambia wewe hautarithi pamoja na sisi katika mali za nani? Za baba yetu.
Ndio.
Wakaweka na sababu, kwa sababu wewe u mtoto wa mwanamke mwingine.
Mwingine.
Na Biblia inasema huyu baba alimpata mtoto huyu kwa mwanamke kahaba. Hivi naongea na mtu, unaona nikisema kahaba unamaanisha nini?
Amen.
Mwanamke wa namna gani?
Asiyefaa.
Mchungaji, usiseme waseme na hawa wanaonitazama. Ni mwanamke wa namna gani? Musiba. Jamani, ni mwanamke wa namna gani? Mwanamke muhuni, mwanamke kahaba, malaya, anayejiuza.
Ndio.
Maana mnapunguza makali, ndio mnachoogopa kusema. Mwanamke anayefanyaje?
Anayejiuza.
Anayefanya biashara.
Ndio.
Biblia inasema mwanamke kahaba.
Kwani kahaba ni mtu wa design gani?
Ndio. Anajiuza.
Si ni wale wanasema take me, take me, take me, take me, me good, me good.
Ndiyo. Take away.
Haujawahi kukutana nacho hicho? Nilikutana nacho kipindi fulani hivi naishi nani Bunju.
Ndiyo.
Nimefika pale Kibo. Kibo pale, ule mtindo ulianza kwa mbaya kwa kweli. Nimefika Kibo pale nikapaki kagari kangu. Kagari kale kalikuwa keupe. Kama kituka JX 100. Nikapaki hivi mkono wa kushoto. Kuna baa moja kubwa kweli mpaka na sasa inaendelea.
Ipo.
Alafu pale kulikuwa na kuna kikaravati, kuna kaka alikuwa anauza machungwa. Sasa mimi nikapaki pale, ninunue machungwa. Naona watu wamekuja mbele yangu. Take me, take me, me take me no nini. Sasa namuuliza yule muuza machungwa, hawa vipi? Sema hiyo biashara brother, hujui? Biashara gani? Ehe. Unataka machungwa mangapi? Nikamwambia machungwa 6. Sasa nafikiria take me, take me, me good, me good. Mtu anazunguka hivi. Sema hawa wanatafuta lifti, niwapeleke huku. Wananionyesha malighafi. Mimi nikahisi hawa wanatafuta lifti, niwapakie. Sasa baadaye yule kaka alivyoona kama sielewi, akawa ananimenyea machungwa yangu lakini ananicheka sana. Nikasema ngoja nishuke kwanza nimsogelee pale ili nimuulize vizuri. Sasa ile nashuka, gari lingine ikaja ikapaki mbele yangu. Nikaona tena wamekimbiza, kama imeongezeka wamekuwa wanne, wengine wamepita huku, wengine wamepita huku. Anaambia wewe, hii watu ni biashara. Biashara. Hey, nikasema hey. Na huku akasema wewe brother wewe. Wewe kama umeoa, tulia nyumbani na mkeo bwana. Wenzao tunauza machungwa hapa, tunakaza roho. Kama nipe machungwa yangu nikaondoka. Hapa Kibwa, sijui kama wameshaishaga. Wapo eh? Yesu wangu niokolee watoto wangu.
Mpaka kesho.
Ha? Ukiwatazama unasema binadamu si ni hawa.
Kabisa.
Ukiwaangalia unasema Mungu, mbona umeumba vizuri? Shida nini? Ha? Wana visura kama malaika ameshuka mbinguni. Akitembea kama ardhi ni ya moto. Jamani, kuna vimizigo fulani vipo huku. Eh? Ngoja kwanza. Kuna neno huku. Mchungaji wanasemaje?
Ukiwakuta ukiwauliza wanakwambia saa ingine biashara wanafanya sio kwa kupenda, kwamba kuna kazi nyingine ya ziada ambayo iko ndani yao. Maana saa ingine wenyewe wamechukuliwa kijijini kuja kuuzwa, kwa hiyo wamefundishwa kuandika.
Ndio hobi yao.
Eh.
Wengine hawana njaa.
Wengine hawana njaa.
Wengine ni hobi yao.
Ni roho basi imeshalala. Sasa tunaokoaje? Mimi nilikuwa nimezoea kusikia tu Kinondoni, Kinondoni. Sasa mpaka huko na Bunju watoto wetu tunawaachaje?
Wazuri wamejaa kama Kibo.
Ha?
Kibo pale wamejaa, wamejaa hivi kama 100 na kitu.
Kibo wewe na kitambaa cheupe.
Mpaka Bunju.
Ndio wapi mama hiyo kitambaa cheupe? Iko wapi?
Sinza.
Hapo Meda.
Wachungaji, ngoja kwanza.
Wengine wako Bunju baharia.
Wazuri kweli, yani wazuri.
Wako na Bunju. Na sisi ndio tunaenda huko.
Baharia.
Ha? Tuombe kibali serikalini. Umesikia mchungaji? Ila uwe makini na chupa. Kumbuka zile ni roho.
Ndio.
Ukimzingua
Mazingo
mimi nikasema Mungu, sasa huyu kama huyu amekosa nini? Wanafunzi wa vyuo
Kweli wanafunzi wanakuja kwa biashara zaidi.
ukimwangalia ana kamguu kama hajawahi kanyaga chini.
Ndio, wazuri kweli. Kwa kweli ni wazuri. Mungu amewajalia.
Ha? Mungu amefanyaje?
Amewajalia kwa kweli.
Sasa kujaliwa huko ndio hivyo. Ni soko. Kizazi cha nyoka eh. Ni roho eh. Jamani. Hivi kuna na wanaume nao wanajiuzaga.
Wapo wengi.
Wapo baba.
Wanatafuta wakina mama na wananunuliwa.
Wapo.
Yola. Alikuwa amesema mvulana amesema yeye ni Jacqueline.
Mvulana amevaa kijola. Alisema
Alisema mimi ni Jacqueline. Mwenye nyumba alijua ni mwanamke, amesuka nywele hivi kabisa, ni mwanamke, nimehangaika kila kitu. Na akikufanyia hivi, nilikuwa sina simu ya sasa, hata ningeleta hapa mngemuona. Lakini baadaye aliponiambia kwamba mtaani kwako kuna shoga, nikamwendea nikamwambia, sasa mama, nimekuja kimaskini, nimetoka Mwanza, nimekuja kudansi, kazi yake ni usiku. Nikamwambia mbona unavaa brazia alafu unavaa nani, kwa nini unafanya hivyo? Nilipomsema nikamwambia kwanza, alikwambia kama ni mwanamke kweli, ni mwanamke nikupapase, akakataa.
oh. Mama akataka kupapasa vyombo.
Ndio hapo aliponiambia mimi mwanaume. Sasa nikajua kwamba ni mwanamke. Kumwambia hivyo alikataa. Mwanamume.
Hebu shika mtu mwambie wewe vya usiku hivi. Shika mtu mwambie vya jioni jioni hivi. Mwambie vya kumalizia ibada. Ikabidi nipatie uhakika, tuone ni Jacqueline au Juma. Mimi nisipate shida hapa, nikupapase wewe. Jacqueline kakataa. Huwezi kunipapasa. Utakutana na Juma. Siri itakuwa imeharibika. Wewe niite tu Jacqueline. Mimi nimekuja mjini kutafuta. Usinipapase. Hebu sema Mungu tusaidie. Mungu atusaidie watoto wetu. Umeelewa? Ukiona hivyo pameharibika. Tunacheka kama furaha, lakini moshi chini pana moto. Sasa mtoto anaitwa nani?
Yes.
Yefta. Mama huyu kaondoka zake, baba akachukua mke mwingine kaoa. Umeelewa?
Amen.
Mwisho wa siku akazaa watoto wengine kwa mwanamke mwingine.
Ndiyo.
Walipokuwa watu wazima, wakamkalisha Yefta, wakamwambia, jua hivi, wewe hutarithi mali yoyote hapa kati yetu sisi na wewe, kwa sababu wewe ni mtoto wa mwanamke mwingine.
Mwingine.
Angalia kilichotokea. Anasema ndipo Yefta akawakimbia hao nduguze, akakaa katika nchi ya Tobu, na watu mabaradhuli walikwenda na kutangamana na Yefta, wakatoka kwenda pamoja naye. Ikawa baadaye wana wa Amoni wakapigana na Israeli.
Mungu wa neema na rehema, nimekusogelea nikiamini ya kuwa damu yako inanena mema kwa kupigwa kwako pale msalabani, na iliyo damu iliyomwagika pale msalabani, ninajua nina uhakika inanena mema juu ya maisha yangu, inanena mema juu ya maisha yangu, inanena mema juu ya maisha yangu.
Na rehema nimekusogelea nikiamini ya kuwa damu yako inanena mema kwa kupigwa kwako pale msalabani, na hiyo damu iliyomwagika pale msalabani, ninajua na nina uhakika inanena mema juu ya maisha yangu, inanena mema juu ya maisha yangu, inanena mema juu ya maisha yangu. Damu ya thamani inanena mema juu yangu kuanzia leo.
Damu yako thamani inanena mema juu yangu kuanzia leo.
Ee Bwana, simama upande wangu.
Ee Bwana, simama upande wangu.
Ninajua ya kuwa iko neema iliyofichwa, neema iliyofichwa kwa ajili yangu, neema iliyofichwa kwa ajili yangu ipo, na ninajua ni neema ya mafanikio, ni neema ya baraka, ni neema ya kuinuliwa.
Ninajua ya kuwa iko neema iliyofichwa, neema iliyofichwa kwa ajili yangu, neema iliyofichwa kwa ajili yangu ipo, na najua ni neema ya mafanikio, ni neema ya baraka, ni neema ya kuinuliwa.
Lakini ee Bwana, wameificha, wameifunga, wameizuia miungu ya ukoo, miungu ya familia, miungu ya ukoo, miungu ya familia, miungu ya mahali nilikoolewa, miungu ya mahali nilikooa, ni miungu imezuia neema yangu.
Lakini ya Bwana wameificha, wameifunga, wameizuia. Miungu ya ukoo, miungu ya familia, miungu ya ukoo, miungu ya familia, miungu ya mahali ulikoolewa, miungu ya mahali ulikooa, ni miungu imezuia neema yangu.
Jioni ya leo, hiyo miungu ninaipasua kwa damu ya Yesu.
Jioni ya leo, hiyo miungu ninaipasua kwa damu ya Yesu.
Hiyo miungu ninaipasua kwa jina la Yesu.
Hiyo miungu ninaipasua kwa jina la Yesu.
Hiyo miungu ninaipasua kwa damu ya Yesu.
Hiyo miungu ninaipasua kwa damu ya Yesu.
Miungu ya ukoo, miungu ya familia, miungu ya ukoo nilikuunganisha ukoo wangu, nilikuunganisha uzao wangu, hiyo miungu naipasua kwa damu ya Yesu.
Miungu ya ukoo, miungu ya familia, miungu ya ukoo, nilikounganisha ukoo wangu, nilikounganisha uzao wangu, hiyo miungu ninaipasua kwa damu ya Yesu.
Hiyo miungu naipasua.
Hiyo miungu ninaipasua.
Aya, pasua, pasua, pasua miungu hiyo, pasua miungu hiyo, pasua miungu hiyo, pasua miungu hiyo, pasua.
Tunapasua kwa jina la Yesu. Hiyo miungu iliyoinuliwa kinyume chetu kwa jina la Yesu tunapasua hiyo miungu ya ukoo, miungu ya familia tunaipasua kwa jina la Yesu, tunaiangusha kwenye mamlaka, haitamiliki kwa jina la Yesu.
Kila iliyosimama kwa jina la Yesu tunapasua iliyosimama kwa jina la Yesu tunapasua hiyo miungu yao, tunapasua kila giza, kila madhabahu
Tunaiangusha, tunaipasua kwa jina la Yesu. Miungu ya familia, miungu ya ukoo, miungu iliyoinuliwa
Ya Yesu tunaharibu nguvu za mapoza, nguvu za giza, tunatuma moto, tunaharibu kila madhabahu zao, kila uchawi wao, kila uganga wao, tunaharibu, tunapasua mapizo yao, tunanyamazisha kwa jina la Yesu kila sentensi iliyonenwa juu ya maisha yako, tunaharibu kwa jina la Yesu, tunapasua huo uchawi wao, tunapasua hiyo madhabahu zao, tunatuma moto, tunaharibu kila giza zao, tunaharibu madhabahu zao, tunatuma moto, tunasambaratisha vibaya vyao, tunasambaratisha uganga wao, tunasambaratisha uchawi wao, tunatuma moto kwa jina la Yesu, tunaharibu kila kona, tunaharibu kila pande, tunaharibu mahali vilipo madhabahu zao, tunasambaratisha madhabahu za ukoo, tunasambaratisha madhabahu za magonjwa, tunapasua kwa jina la Yesu.
Tawala zao tunaziangusha kwa jina la Yesu, tunaziangusha mamlaka zao, utawala wao tunakuangusha kwa jina la Yesu.
Tunapasua madhabahu zao, tunaharibu kwa jina la Yesu, tunavunja kwa jina la Yesu, tunapasua, tunakausha chemichemi zao, tunakausha
Tunaikataa roho zao, tunaziangusha kwa jina la Yesu,
Pasua, pasua, pasua.
kwa jina la Yesu, tunaharibu, tunakausha chemichemi zao za madhabahu za kichawi, tunaharibu, tunapasua miungu yao,
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, mamlaka zao, tawala zao tunaziangusha, tunaziangusha kwa jina la Yesu,
Pasua, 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 pasua.
tunapasua kwa jina la Yesu, tunapasua miungu yao kwa jina la Yesu, tunatuma moto, tunaharibu kila uchawi, kila sentensi iliyonenwa juu ya maisha yako kwa jina la Yesu, tunaharibu, tunaharibu kwa jina la Yesu, tunatuma moto kwa damu ya mwana kondoo, tunaharibu kila uchawi, tunapasua viungo vyao, tunapasua miungu yao ya kizazi ya kizazi kwa
tunaziangusha zao, tunaziangusha mamlaka zao, tunaziangusha kwa jina la Yesu, utawala wao tunaangusha kwa jina la Yesu, tunaangusha tunaangusha utawala wao kwa jina la Yesu, tunabomoa madhabahu zao kwa jina la Yesu, tunaangusha kwa jina la Yesu, utawala wao tunaangusha kwa jina la Yesu, mamlaka zao tunaziangusha kwa jina la Yesu, tunauza
Pasua hiyo madhabahu, pasua, pasua, pasua.
jina la Yesu, madhabahu yao tunaharibu kwa jina la Yesu, kila ilizi iliyosimama juu ya maisha yako kwa jina la Yesu, kila sadaka iliyotolewa kuharibu
kwa jina la Yesu, mamlaka zote zilizozuiliwa kwa jina la Yesu, tunaziangusha kwa jina la Yesu, kila miungu tunaiangusha kwa jina
Sema rudi, sema rudi, sema rudi, sema rudi.
uzao wako kwa jina la Yesu, tunaharibu kwa damu ya Yesu, tunaharibu kwa jina la Yesu, madhabahu zao tunaharibu kwa jina la Yesu, tunaharibu uganga, tuma moto kwa jina la Yesu, tunatuma moto kwa jina la Yesu, tunatuma moto hiyo miungu, tunapasua, tunapasua kila kona, tunapasua kila kona, tunaharibu kila pande, tunaharibu hiyo miungu ya ukoo kwa jina la Yesu, tunakataa kwa damu ya Yesu, tunakataa miungu ya kulisi, miungu ya kupewa kwa jina la Yesu, miungu ya kununua tunakataa kwa jina la Yesu, tunatuma moto, tunasambaratisha kila uchawi, kila uganga kwa jina la Yesu, tunaharibu, tunatuma moto, tunaharibu nguvu za mapoza, tunaharibu nguvu za ukame, tunaharibu kila kona.
Pasua hiyo madhabahu, pasua, pasua. Ipasuke, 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 ipasuke. Inua mikono yako, sema kila mizimu iliyokamata neema yangu, mizimu yote iliyozuia neema yangu leo inashika moto.
Kila mizimu iliyokamata neema yangu, mizimu yote iliyozuia neema yangu, leo inashika moto.
Enyi mizimu, ninawaamuru mukaondoke, mukaachane na maisha yangu.
Enyi mizimu, ninawaamuru mkaondoke, mkaachane na maisha yangu.
Mizimu ya babu, mizimu ya bibi, mizimu ya shangazi, mizimu ya mjomba, mizimu ya mama mdogo, mama mkubwa, mizimu ya ukoo, na nena leo, toka kwenye maisha yangu, toka kwenye maisha yangu, toka kwenye maisha yangu, toka kwenye uzao wangu, toka kwenye kazi yangu, toka kwenye mahusiano yangu, toka kwenye watoto wangu, toka kwenye kazi zangu.
Mizimu ya baba, mizimu ya bibi, mizimu ya shangazi, mizimu ya mjomba, mizimu ya mama mdogo, mama mkubwa, mizimu ya ukoo, neno leo, toka kwenye maisha yangu, toka kwenye maisha yangu, toka kwenye maisha yangu, toka kwenye uzao wangu, toka kwenye kazi yangu, toka kwenye mahusiano yangu, toka kwenye watoto wangu, toka kwenye kazi zangu.
Mizimu yote shika moto.
Mizimu yote shika moto kwa jina la Yesu, ninatia moto madhabahu zao kwa jina la Yesu, ninatuma moto kwenye madhabahu zao, kwenye mizimu zao kwa jina la Yesu, ninatuma moto, ninatuma moto kwa jina la Yesu kwenye madhabahu zao, kwenye uganga wao kwa jina la Yesu, ninatuma moto kwenye mizimu, ninatuma moto, moto lao, moto lao, moto lao, jioni ya leo, moto lao, kila mlipo, ninatia moto mahali mmeficha, ninatia moto mahali mmesimama, ninatia moto mahali mnatembea, ninatia moto mahali mmechuchumaa, natia moto mahali mnainama, ninatia moto kwa jina la Yesu, ninatia moto, nasambaratisha uganga wenu kwa jina la Yesu, mahali mmekaa kikao kwa jina la Yesu, natia moto, natia moto, natia moto, natia moto kwa jina la Yesu, natia moto hiyo mizimu ya kichawi, hiyo mizimu ya kiganga, hiyo mizimu ya mababu, natia Lao, moto lao, moto lao, kwa jina la Yesu, natia moto kwa jina la Yesu, kwenye vikao vyenu, natia moto, natia moto, natia moto, natia moto kwenye madhabahu, natia moto kwa jina la Yesu, moto lao, moto lao, moto lao, kwa jina la Yesu, natia moto kila madhabahu iliyosimama kinyume chako, natia moto, natia moto, natia moto, natia moto, miungu ya ukoo, natia moto kwa jina la Yesu, moto lao, moto lao, moto lao, moto lao, moto lao.
Haya, tia moto, tia moto, tia moto, tia moto, tupa moto, tupa moto kwenye madhabahu, kwenye mizimu yao, tupa moto, tupia moto, tupia moto, tupia moto hiyo mizimu, tupia moto, tupia moto, tupa, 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 tupa moto hiyo mikono yako, tupa juu, tupa juu, tupa
Kwa jina la Yesu, natia moto mahali umekaa, natia moto mahali umesimama, natia moto mahali umechuchumaa, natia moto mahali umetembea, mahali umelala, natia moto kwa jina la Yesu, natia moto kila sentensi, natia moto kwa jina la Yesu, kila maneno natia moto katika jina la Yesu.
Inua mikono yako juu, sema: E Mungu, kila waliotupwa mbali na mimi, waliosukumwa kwa sababu ya neema iliyoondolewa, wakatupwa mbali na mimi kwa sababu ya hiyo kamba walioifunga na mafundo yao, hao ambao wangekuwa faida kwenye maisha yangu, lakini wamekimbizwa, Leo ninaikata hiyo kamba yenye mafundo, ninaikata hiyo kamba yenye mafundo, fundo la kwanza, fundo la pili, fundo la tatu, fundo la nne, fundo la tano, fundo la sita, fundo la saba, ninakata kwa damu ya Yesu, ninakata kwa damu ya Yesu, ninakata kwa damu ya Yesu, ninakata.
Ee Mungu, kila waliotupwa kwa sababu ya neema iliyoondolewa, wakatupwa mbali na mimi kwa sababu ya hiyo kamba walioifunga na mafundo yao, hao ambao wamekuwa faida kwenye maisha yangu, lakini wamekimbizwa. Leo ninaikata hiyo kamba yenye mafundo, ninaikata hiyo kamba yenye mafundo, fundo la kwanza, fundo la pili, fundo la tatu, fundo la nne, fundo la tano, fundo la sita, fundo la saba. Ninakata kwa damu ya Yesu, ninakata kwa damu ya Yesu, ninakata kwa damu ya Yesu. Kata, ninakata, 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 ninakata kwa jina la Yesu,
Rangi nyeusi, rangi nyeusi, rangi nyeusi, fundo la rangi nyeusi, rangi nyekundu, rangi nyeupe, rangi nyekundu, ninakata kwa damu ya Yesu. Fundo rangi nyeusi, fundo la kwanza, fundo la pili, fundo la tatu, fundo la nne, fundo la tano, fundo la sita, fundo la saba.
Ninakata kwa damu ya Yesu kila fundo lililofunga maisha yangu, kila fundo lililofunga neema yangu, ninakata kwa jina la Yesu, ninakata kwa jina la Yesu, natuma moto kwa damu ya Yesu, hilo fundo ninakata, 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 ninakata mahali nilipo, ninakata mahali nimewekwa, ninakata kwa jina la Yesu, ninakata hilo fundo, ninakata.
Inua mikono yako, sema: kila aliyezuia neema yangu na kuitia kwenye giza, yeyote yule, awe ni baba yangu, awe ni baba yako, awe ni dada yako, awe ni kaka yako, ni shangazi yako, ni mjomba wangu, hiyo kamba waliotumia kunifunga nayo leo naikata kwa damu ya Yesu.
Kila aliyezuia neema yangu na kuitia kwenye giza, yoyote yule, awe ni baba yangu, awe ni baba yangu, awe ni dada yangu, awe ni kaka yangu, ni shangazi yangu, ni mjomba wangu, hiyo kamba waliotumia kunifunga nayo, leo naikata kwa damu ya Yesu.
Uchawi wa babu, uchawi wa mama, uchawi wa kaka, uchawi wa dada, leo nautia moto kwa jina la Yesu.
Uchawi wa baba, uchawi wa baba, uchawi wa kaka, uchawi wa dada, leo nautia moto kwa jina la Yesu.
Uchawi wa kabila, uchawi wa ukoo, uchawi wa kununua, leo nawaka moto kwa jina la Yesu.
Uchawi wa kabila, uchawi wa ukoo, uchawi wa kununua, leo nawaka moto kwa jina la Yesu.
Aliyebeba picha yangu,
Aliyebeba
Picha yangu,
aliyebeba sura yangu ya picha yangu, aliyebeba kivuli changu, aliyechukua mchanga wangu, nyayo yangu, ili anifunge, leo namtia moto, leo namtia moto, leo namtia moto, leo tia moto, tia moto, tia moto, tia moto, tia moto, tia moto, tia moto.
aliyebeba sura yangu ya picha yangu, aliyebeba kivuli changu, aliyechukua mchanga wangu, nyayo yangu, ili anifunge, leo ninatia moto, leo namtia moto, leo namtia moto. Jina la Yesu, ninatia moto kwa damu ya Yesu. Yeyote aliyechukua sura ya picha yangu kwa jina moto lao, moto lao, jioni ya leo ninatia moto, jioni ya leo ninatia moto kwa jina la Yesu, ninatia moto kwa jina la Yesu, ninatia
Wewe tupa moto, Inua mikono yako. Sema, e Mungu, yoyote aliyecheza
Ee Mungu, yeyote
Aliyecheza na neema yangu leo
na neema yangu leo ninamzika kwa jina la Yesu.
ninamzika kwa jina la Yesu.
Anazikwa kwa damu ya Yesu.
Anazikwa kwa damu ya Yesu.
Maana Mungu, wewe umesema katika Yeremia sura ya 50 mstari wa 14 mpaka 15 umesema hivi, tumulipize sawasawa na alichofanya
Maana Mungu, wewe umesema katika Yeremia sura ya 50 mstari wa 14 mpaka 15 umesema hivi, tumulipize sawasawa
alichofanya
kwa kazi ya matendo yake, nimulipe sawasawa.
kwa kazi ya matendo yake, tumulipe sawasawa.
E Bwana, alikusudia nipate kufa, alikusudia nife, alikusudia niumwe, alikusudia nilazwe, alikusudia niwe maskini.
Ee Bwana, alikusudia nipate kufa, alikusudia nife, alikusudia niumwe, alikusudia nilazwe, alikusudia niwe maskini.
Leo hiyo roho sawa sawa na alivyokusudia ninairudisha juu yake mara saba, ninairudisha juu yake mara saba kwa jina la Yesu. Pigwa damu ya Yesu popote pale ulipokalia, pigwa kwa jina la Yesu. Popote pale ulipoinamia, pigwa kwa jina la Yesu. Popote pale ulipolalia, pigwa kwa jina la Yesu. Popote pale ulipochuchumaa, pigwa kwa jina la Yesu. Piga, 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 piga.
Kwa jina la Yesu, Ninapiga kwa jina la Yesu, ninaharibu uganga wao, ninapiga mahali alipokaa, ninapiga mahali alipolala, ninapiga mahali anatembea, ninapiga kwa jina la Yesu, napiga, napiga kwa jina la Yesu, napiga moto, napiga moto kwa jina la Yesu, ninapiga madhabahu zao, ninapiga uganga wao, ninapiga uchawi wao, ninapiga, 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 wanatembea, ninapiga, wanatembea, ninapiga, wamesimama, ninapiga, wamelala, ninapiga, wamechuchumaa, ninapiga kwa jina la Yesu, ninapiga kwa jina la Yesu.
Ondoka, ondoka, ondoka kwenye njia zangu, ondoka kwenye mipaka yangu, ondoka kwenye hema yangu, ondoka kwenye mazingira ya nyumba yangu, kwenye mazingira ya makazi yangu, nimekuamuru toka, achia maisha yangu, achia maisha yangu, achia maisha yangu,
Maisha yangu, achia maisha yangu,
maisha yangu unayaachia, maisha yangu unayaachia, maisha yangu unayaachia kwa damu ya Yesu, maisha yangu unayaachia, mfungo uliofunga kwa ajili yangu leo unakatika, hiyo kamba inakatika juu ya watoto wangu, haitakuwa, hakuna kufeli, sina mabumbumbu, sina mabumbumbu, sina mabumbumbu, watoto wangu, uzao wa tumbo langu hautakuwa bumbumbu kwa damu ya Yesu.
maisha yangu unayaachia, maisha yangu unaachia, maisha yangu unayaachia kwa damu ya Yesu, maisha yangu unayaachia, Fungo uliofungwa kwa ajili yangu leo unakatika, hiyo kamba inakatika juu ya watoto wangu haitakuwa, hakuna kufeli, sina mabumbumbu, sina mabumbumbu, sina mabumbumbu, watoto wangu, uzao wa tumbo langu hautakuwa kwa damu ya Yesu.
Nimekataa uzao wa tumbo langu hautakuwa bumbumbu, nimekataa kwa damu ya Yesu.
Nimekataa uzao wa tumbo langu hautakuwa bumbumbu. Nimekataa kwa damu ya Yesu.
Chochote kile ulichonipiga nacho leo nakitoa, nakitupa, toka ndani mwangu, toka niachie kwa damu ya Yesu mpaka kufa kwa jina la Yesu.
Chochote kile ulichonipiga nacho leo nakitoa, nakitupa, toka ndani mwangu, toka niachie kwa damu ya mpaka kufa kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Mpe Bwana makofi yako. Nenda uketi kwenye kiti chako. Tafuta kiti ukae. Wachawi hawatasema, lakini wale wa Kristo watasema. Tikisa mtu mwambie hii imeshakuwa kwako. Atasiyesema achana naye, anaroga tu, ila mwambie umeshindwa, maana hii imeshakuwa. Jina la Bwana libarikiwe. Ila kule this time nitahamia na paa hili, nitahubiri kwenye nyasi. Nitahubiri kwenye nyasi ili wajue Mungu anahubiriwa mahali popote.
Amina.
Kwani hapa tuliingiaje? Si tuliezeka tu hapa kule kote kulikuwa jua, humu mote kulikuwa hamna kitu, na injili ilikuwa inaenda na watu tulijaa mpaka huko ukutani.
Kabisa. Palikuwa mpaka hapa. Ndio.
Unga mikono yako hivi. Kwa hiyo na kule inawezekana. Shika mwenzio mwambie inawezekana.
Amina. Inawezekana.
Shika tena mwambie inawezekana. Ila mwambie halahala, tusije tukakuacha.
Inawezekana. Hala hala. Tusije tukakuacha.
Love you.
Thank you. Nakushukuru na kufurahia kwa kunipokea na kunipenda. Nipende hivyo hivyo. Hiyo ndio matangazo yangu na nimemaliza hapo. Chukua mkoba wako.